Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea vyema kabisa. Karibu niweze kukupasha yale ambayo imeweza kujiri. Utawala wa Kenya Kwanza unazidi kupatwa na matatizo, na kipindi cha miaka 5 kitakapokamilika, ili William Samoei Ruto aweze kwenda nyumbani, atakuwa ameenda nyumbani akiwa amepungua kabisa, kwa sababu viongozi pamoja na magavana wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kukataa katakata kuweza kubebewa akili. Gavana wa kaunti ya Mombasa ameweza kumsomea moja kwa moja Rais William Samoei Ruto katika harakati zake ambazo anataka kuweza kuwabebea akili watu wa Mombasa kuweza kumuhasi Raila Odinga. Vile vile gavana wa kaunti ya Kisii Bwana Simba Arati ameweza kujitokeza moja kwa moja na kuweza kuwasomea Bwana William Samoei Ruto na Gachagua wenyewe. Hilo ndilo nataka tuweze kulivalia njuga, niweze kukueleza kila kitu bila ya kuficha. Tafadhali kama wewe ni mgeni, chukua sekunde moja peke yake uweze kupiga subscription, alafu mengine tena zaidi utaweza kuniachia ili niweze kukupasha. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali share kuelekea kwa group nyingi utakavyoguzwa. Title inasema kwamba big blow to ama big blow for President William Samoei Ruto as Mombasa Governor Abdulswamad Shariff refuses to let go of the Mombasa port. Pameweza kuchemka. Unajua William Samoei Ruto kipindi ambapo aliweza kuingia serikalini anataka kuweza kuchukua kila sekta hapa nchini, hata sekta za kaunti. Umeweza kuniona mtazamaji wangu? Kabla hatujaweza kwenda mbali, nadhani kwamba hivi juzi ama jana uliweza kuona Bwana William Samoei Ruto ameweza kumfuta Bwana Ezra Chiloba kutoka kwa usimamizi wa vyombo vya habari hapa nchini. Kwa hivyo William Samoei Ruto yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba anajiandaa katika kura za mwaka 2027 na hataweza kupata pingamizi yoyote. Unajua kipindi cha maandamano tuliweza kuona William Samoei Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza walikuwa wanalia tena zaidi wakiambia Ezra Chiloba aweze kufunga internet ili Marekani, rubaa za kimataifa wasije wakajua kwamba maandamano yanaendelea hapa nchini. Unajua wakifunga internet, ukitaka kuupload video maybe ni watu wanaandamana upande wa Kisii, watu wengine wenye wako rubaa za kimataifa hawataweza kuona. Maybe alikuwa anataka interneti ya hapa nchini ya YouTube iweze kufungwa, vitu kama hivi ambavyo tunasemezana hapa, wasije wakafanya nini? Wasije Wakenya wengine wenye kurubaa za kimataifa, watu wengine wenye wako nchi wasije wakapata. Lakini Ezra Chiloba akaweza kususa. Hivi juzi si ameweza kufutwa, alafu Mkikuyu ameweza kuwekwa, yule ambaye atakuwa anasikiliza vitu ambavyo Gachagua anawaeleza. Anyway, hii ilikuwa ni by the way. Na sasa hivi sasa Mombasa wameweza kukataa kuweza kubebewa akili na William Samoei Ruto. Tuweze kupata taswira. Abdulswamad Shariff Nassir is a soft-spoken Kenyan politician from Mombasa County in the coast of Kenya. He is the currently serving governor for Mombasa. Hilo tunajua aliweza kushinda uchaguzi. Governor Abdulswamad Nassir has left President William Samoei Ruto badly exposed as he sent a stern warning to the president ama Kenya Kwanza government. According to a video shared through his Twitter handle, the soft-spoken governor said that he and his people will not allow the privatization of the Mombasa port by the Kenya Government Alliance led by President William Samoei Ruto. Niliweza kukueleza kwamba William Samoei Ruto yuko tayari kuweza kujiandaa katika uchaguzi ujao. Na unaelewa poti ya Mombasa inasimamiwa na kaunti ya Mombasa. Kwa hivyo ule ushuru ambao unakusanywa katika ama kutoka upande wa poti ya Mombasa unaelekea katika kaunti ya Mombasa. Sasa William Samoei Ruto anataka kuibinafsisha ili aweze kuichukua kuelekea kwa serikali, ili aweze kuchukua wale watu mameneja ambao watakuwa wanasimamia Kenya Ports Authority iweze kukua ni kutoka kwa serikali. Kwa hivyo poti ya Mombasa haitakuwa inapata chochote kutoka kwa hii poti ya Mombasa. Kitu ambacho Abdulswamad Shariff ameweza kusimama tisti, akaweza kumwambia kwamba yeye hawezi akabebewa akili kabisa. Yeye atasimama kama gavana wa kaunti ya Mombasa na aweze kutetea maslahi ya watu wa Mombasa, na poti itaweza kusalia katika kaunti ya Mombasa. Hii itakuwa ni pigo kubwa kwake William Samoei Ruto ambaye anataka kumanage. Unajua kitu hichi ama vita hivi havijaanza leo. Vita hivi vilianza kipindi ambapo Yule ambaye Hassan Ali Joho. So unajua kwamba wengine wanasema kwamba poti ya Mombasa inamilikiwa na Hassan Ali Joho. Sasa Bwana William Samoei Ruto anataka kutrieve ama anataka kukata makucha yake Hassan Ali Joho katika umiliki. Unajua wanasema kwamba Hassan Ali Joho yupo na hisa, yani shares kidogo katika poti ya Mombasa. Kwa hivyo anataka kuvunja pembe zake Hassan Ali Joho katika umiliki wa poti ya Mombasa. Lakini Abdul Swamad ameweza kusema ila halitawezekana. Na nielewa. Ndio hii kanda hapa, sikiliza.
Mimi nilipokuwa bunge nilijulikana ya kuwa ndiye mtetezi wa mambo ya bandari isiweze kunyakuliwa. Kwa fikra yangu nikadhania ya kwa sasa nishakuwa gavana, hivi vita vitakuwa ni venye kuisha, lakini kumbe na Mungu amenipangia yake, ananiambia sasa ndio weka gea. Let it be known, kama viongozi wa kaunti ya Mombasa tukiwa tumeshikana kwa mrengo huu ambao kwamba ni wetu sisi. Jana nimekuwa na mkutano na wabunge wa Mombasa, nimekaa na spika kwa niaba ya County Assembly members. Hatuwezi kubebwa kifalafala na bandari. Ni lazima tujue feasibility gani ilofanywa kuonesha ya kwa hii bandari ya kwa leo wanataka kuibinafsisha. Kwa nini wasiende kubinafsisha Kenya Airways ili ndege nyingine zije kuingia hapa Mombasa? Tukianza kuzungumza habari ya ndege kuweza kutua katika Mombasa, tunaambiwa ya kwa Kenya Airways inaangaliwa, lakini leo wanataka kubinafsisha Kenya Ports Authority. Na mimi nazungumza, kuna wengine katika serikali yangu wananiambia, gavana, taratibu taratibu, sije wakakukanyagia. Mimi nauliza swali moja, waziri wa mawaziri wako hapa, Public Service Board, waziri wa afya, waziri wa fedha, waziri kila mmoja, please tell me what has the national government done for the people of Mombasa? Kama viongozi tumekaa chini tena, tunawaita, hatuwaiti kuja kwenu, tunawaita muje kwetu, muje kutuambia haya fununu ambayo kwamba tunazisikia kuhusiana na bandari. What is the take of the county of Mombasa in this whole transaction? Haya watu wa Mombasa hawezi kubebwa kiholela kiholela, haiwezekani. We will master the voice of the people against the voice of dictatorship in this country. Never, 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 ever take us for granted.
Nadhani kwamba mtazamaji wangu ushapata taswira kamili jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Mombasa wameweza kukataa kabisa uwezo wakabebewa akili. Watasalia kuwa mrengo wa baba, watasalia ngome ya baba ya chama cha ODM. Kumbuka kwamba Abdul Swamad Sharif ni kutoka kwa mrengo wa Azimio. Kwa hivyo wao hawataki kubebewa masuala ya kubebewa akili. Hapana, kama ni maendeleo ni maendeleo, lakini kama ni mambo ambayo yanabakia katika kaunti ya Mombasa yabakie kule. Kipindi hicho hicho kaunti ya Kisii pameweza kuchimbika. Huyu ambaye anaitwa Moses Kuria alikuwa ameelekea Kisii, sijui alienda kufungua industrial what. Governor Simba Arati akaweza kupata muda, akaweza kumsomea, akamwambia nenda ukaambie wale watu wako wawili wa serikali waache masuala ya kuweza kuingilia magavana. Akaweza kumtuma Moses Kuria na kuweza kumsihi, kama unaweka kidogo, weka kidogo uweze kuwaambia ukweli. Sijuzi uliweza kuona mwana Moses Kuria akiweza kufichua kwamba sukari, yani bei ya mafuta haitaweza kushuka hivi karibuni. Kitu hicho kikaweza kuuma Rigathi Gachagua vibaya sana. Lakini kile ambacho waliweza kusema kwamba Moses Kuria alikuwa anazungumza ukweli kabisa, hamna ya kuficha. Sasa Bwana Simba Arati aliweza kumwambia Rais William Samoei Ruto pamoja na mchapakazi wake ambaye anajulikana kama Rigathi Gachagua ambaye ni wa kutusi viongozi wa Azimio kwamba aachane na kutusi viongozi wa Azimio aswa baba pamoja na viongozi wengine.
Bwana Simba Arati aliweza kumvunja vunja mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, ambaye aliweza kuambia kwamba iwapo wanataka walinzi wa viongozi wa Azimio pamoja na walinzi wa baba waweze kurejeshwa, eti kwamba waweze kupiga magoti, waweze kuomba serikali msamaha, eti ndio waweze kurejeshewa maafisa wa polisi. Anyway, mbona tuweze kutumia kuandikia mate kipindi ambapo wino upo? Sikiliza jinsi ambavyo Bwana Simba Arati alikuwa anawaambia watu wa serikali, aswa Rais William Samoei Ruto na naibu wake.
No, this country is not a share country. There is one individual, and my brother, ask the deputy president, is the senior most, the second senior most in this country, to respect all Kenyans. Instead of him telling us that watu wako na shares, basi kama ni shares pia sisi wa Kisii tuko na shares kupitia Machogu, kupitia kina hawa watu. Tunaomba tafadhali mambo ya shares waweke kando, tujenge nchi. Hiyo shares, sisi ni Wakenya pia. Sisi kama Azimio, kama tungeshinda tungeleta Wakenya pamoja, lakini kwa sababu mliponea chupuchupu,
Kabisa. Walituibia. Sio kuponea, walituibia
tunaheshimu kwa sababu sasa Rais Ruto ndio rais wetu na tutafanya kazi pamoja na yeye. Kwa hivyo Mheshimiwa Gachagua, tunataka tukuombe tafadhali, wacha Kenya ikuwe share moja. Tumeona hiyo share vile mmeigawanya katika nafasi za kazi. Tafadhali hakikisha, anaongea ya shares, anatuambia governors you must behave, ndiposa mpate askari wenu. Me, I don't need police officers.
kabisa.
Hao wananchi ni askari wa kutosha. I'm not going to behave anytime soon to please the deputy president.
Eti wapige magoti,
I'm not. I'm going to do what these people have sent me to do with my conscience. Kwa hivyo mambo eti oh, lazima magavana, tutawezaje sisi magavana 47 eti magavana watano toa askari, nyang'anya wao bunduki?
nyang'anya bunduki,
Kwani nia yako ni gani?
nataka kuwaua.
Sisi tunasema kwamba hatuhitaji hao askari, kwanza wananchi ndio wazuri, tutasimama. Na mheshimiwa waziri, wacha nikwambie hapa hao watu kuna wakati wanakimbizanga JSU mpaka inaingia ndani ya mio.
Maandamano.
Kwa hivyo sisi hii biashara nyingine ya kutishwa tishwa hatuwezi kubali. It is our country, we have a right to stay as a country and as one people. Kwamba sisi hapa Kisii, naona ukipigwa kuna watu, kuna maseneta wanapiga wewe eti, wacha tukubaliane. Kiongozi ni kiongozi, wewe ni kiongozi na umeamua kuja katika kaunti zote 21. Kaunti ya Kisii ni mojawapo ya 45. Unajua wakati mwingine huyu ulevi kwa wakati mwingine ni mzuri. Ulevi wakati mwingine ni mzuri.
Kwa nini amesema hivi?
Na mheshimiwa, ukiweka usiweke nyingi, wewe weka kidogo, nyorosha hao watu wengine. Unajua Moses ndio anawaambia ukweli. Ndio anawaambianga ukweli. Wakati mwingine waambie weka, waambie ukweli na itabaki ukweli.
Umeweza kusikia? Umeweza kusikia eti ulevi ni mzuri. Mimi sinywi pombe, lakini huyu ni Simba Arati anamwambia Bwana Moses Kuria eti chapa kidogo, ambia serikali yako mambo jinsi ambavyo yanafanywa. Nadhani alikuwa anarejelea kile kitu ambacho Moses Kuria aliweza kutofautiana kimawazo naye Rigathi Gachagua juzi, kipindi ambapo Moses aliweza kufichua kwamba bei ya mafuta haitaenda kushuka hivi karibuni. Anyway, mtazamaji wangu, umeweza kusikia sakata kutoka upande wa Mombasa ambapo wameweza kukataa kuweza kubebewa akili kabisa naye Rais William Samoei Ruto. Upande mwingine tumeweza kuona gavana wa Kisii County ameweza kuambia Bwana Rigathi Gachagua, I'm not going to behave any soon, eti kwamba tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba msamaha, tuweze kurejeshewa maafisa wa polisi pamoja na bunduki zetu.
Ameweza kumwambia kwamba kama ni shares za maendeleo gawa kaunti zote, sio kwanza oh, hawa ni shares, hawa ni shares. Anyway, wazo lako ni lipi? What is your take kuhusiana na haya ambayo William Samoei Ruto ameweza kuyapokezwa kutoka ngome za baba Mombasa pamoja na Kisii? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8, usicheze mbali.